Mara hii basi hao ndio huenda wakajaribu kubadili misimamo na mitazamo na kufanya uongozi ama serikali ambayo itakuwa imeshika hatamu kuweza kushughulikia mambo namna wanavyotaka, kwa sababu tunatarajia, japo mawakili walituambia kwamba hali namna tunavyosonga mbele hali itazidi kuwa zile zile, itabadilika, lakini hawa ndio wagombea huru ndio wale ambao wataleta mabadiliko katika sehemu hizo.
Na pia itakumbukwa kwamba wengi wa hao wagombezi huru ambao wameibuka washindi ni wale wanasiasa ambao walikuwa wamewania kwa ule mchujo kwenye vyama tofauti tofauti. So, kwa sababu hakuna, ukiangalia idadi na vile tutaendelea kusoma kuwahusu, maybe ni wachache sana ambao walijitokeza kuanzia mwanzo wakasema mimi nitawania kama mgombezi huru. Wengi wao washiriki kwenye mchujo wa vyama tofauti tofauti na wakaona kwamba ama wakatoka na dhana kwamba huo mchujo haukuwa wa haki na huru, na wakaamua kugombea kwa kwenda kama wagombezi huru.
Ugombea huru.
Kwa hivyo tukianza sasa muhula wa bunge, utaona kwamba kuna wale watarudi ile vyama zao ambayo tunaita mother parties wenye walikuwa wamewania, na kuna wale wenye kulingana na ile hali ambavyo ilivyo, ile hali ambayo iliwafanya watimuke kwenye hizo vyama, wanasema hapana, mimi nitaenda kuungana na kile chama, nitaenda kulalia upande wa kile chama ambacho kina oppose
Lakini najaribu kufikiria kama walininyima nafasi, waliona mimi sifai kuwania kiti fulani eneo fulani, wakisema wanamgombea ambaye wanamwaminia sana kwamba yeye ndiye atakayeshinda.
Yes. Ndivyo.
Hivi mimi nimekwenda kama mgombea huru na nimepata kile kiti kitakachonifanya mimi tunapoingia bunge nifikirie tena kurudi kwa ile unasema ni mother party. Itakuwa ni ushawishi gani nitakuwa nimeupata?
Maanisha kwamba kama huyu mbunge mwenye amechaguliwa kwa tiketi ya huru akifika pale na ionekane kwamba kuna huku wanamhitaji na huku pia wanamhitaji, kwa mara nyingi atapendelea ule upande ambao hawakuwa nao kwa karibu, kwa sababu hao wanaona hao hawakunitendea haki, kwa hivyo sina sababu ya kuwaunga mkono kwenye bunge.
Kweli.
Unaona, kwa mambo kama haya yatakuja. Kwa mfano unaangalia mbunge wa Nyali Mohamed Ali, kwanza alishiriki mchujo wa ODM na baada ya kutoroka kwenye ODM akisema kwamba hajatendewa haki, akachaguliwa kama mbunge huru, akaanza kujiunga na upande wa Jubilee akisema sasa hawa waliona mimi sifai, ingawaje mimi ni mbunge alichaguliwa kwa tiketi ya huru, wacha nianze kuunga mkono upande wa serikali. Na tumeona ikielekea kwenye uchaguzi akakuja akajiunga na naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee ambaye sasa ni mwenyekiti naibu wa rais.
Na Mswaka, labda ukiangalia shughuli ya uteuzi, nomination process, huwa inafanywa kwa nguvu zote, kwamba watu wanajishughulisha mno katika shughuli hii ya nominations na inakuwa na mihemko ndani ikilinganishwa na uchaguzi mkuu. Labda sababu inaweza kuwa ni nini kwamba watu wanajitolea sana, labda mtu atatumia pesa nyingi sana katika kampeni zake kuchaguliwa kupitia kuteuliwa kupeperusha bendera ya chama fulani ikilinganishwa na uchaguzi huu wa kawaida mbali nje ya chama. Sasa
Ni kweli kabisa.